الحمد لله الذي ألف بالإسلام بين قلوب المسلمين وجعل دين رباطا مطيعا قويا بين المؤمنين وأمر بالاتحاد والتعاون ونهى عن التفرق في كتاب مبين. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وهو أصدق القائل. أحمده وأشكره إلى الله منيه الهداية والتوفيق. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad رسول الله سيد الأولى تصديق. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وأصلي وأسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وأصلي وأسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وأصلي وأسلم على سيدنا Muhammad في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu mtukufu wa Koyonzo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu, ikiwa neema kubwa kabisa ya mwanadamu ni wewe kuwa Muislamu, kwa sababu anatuambia inna dina inda Allahi alislam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakubali dini aina yote siku ya Kiyama isipokuwa ni dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo ukiwa wewe ni Muislamu ni neema kubwa na fadhila kubwa, unabidi ujigambe na ujivunie kuwa wewe ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ni amani, Uislamu ni utulivu, Uislamu ni kheri, na ukiwa Muislamu wewe ni kusema alhamdulillah. Na pia tumtakie rehema na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu, kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla sijaingia katika mada, ndugu zangu, tungependa kuombea wale wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na wazee wetu ambao kwamba wapo lakini wanaumwa na maradhi mbalimbali, na vijana watafuta kazi, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Na wazee wetu wanaumwa maradhi, migongo, miguu, wajitahidi kuja msikini, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Na wale vijana wameacha shughuli zao kuipenda dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Na wale wafanya biashara, wana maduka, ni wakulima, Mwenyezi Mungu awape taufiki na baraka katika kazi zao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada nitakayozungumzia man akramakum inda Allah, ni nani mbora mbele ya Allah? Ni nani mbele ya Allah ana daraja kubwa? Ni nani mbele ya Allah yuwapendwa? Ni nani mbele ya Allah yuwaheshimiwa? Sote tutakufahamu man akramakum inda Allah, ni nani mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arafu innama akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba jinsia tofauti ya kike na kiume, wanawake na wanaume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na ndani ya hawa wanawake na wa kiume akaumba taifa tofauti tofauti. Leo kuna Marekani, kuna Afrika, kuna India, kuna wapi, kuna wapi, matabaka tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti. Kuna mweusi, kuna mweupe. Na ukiangalia Mwarabu na Muhindi wote hawa ni weupe, lakini rangi zao hazifanani. Mchina na mzungu wote ni weupe, lakini rangi zao hazifanani. Ukimwangalia pia Waafrika, pia hawa Afrika hawafanani. Ukimwangalia leo Mluya na uone jamii za Kiturukana, weusi wao haufanani. Leo utajua huu weusi wa Sudan, huu mweusi ni wa hivi, huu mweusi ni wa hivi. Tukiangalia pia nywele hazifanani, kuna nywele hivi, kuna nywele hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia litaarafu, ili mupate kufahamiana, mpate kujuana. Leo hii ukitoka hapa Koyonzo ukaenda mathalan Nairobi, ukamkuta ndugu yako Mluya wa Koyonzo, haumfahamiani, lakini wazungumza lugha ya Kiluya, utafarijika, utafurahi, alhamdulillah, ndugu yangu huyo. Mtafahamiana kwa sababu ya nini? Ya lugha.
Leo utoke hapa Kenya uende pengine Uganda, ukamkuta ndugu yako Mkenya kwa ajili Mkenya, wasikia furaha, unasema ndugu yangu, litaarafu, mpate kufahamiana. Lakini innama akramakum inda Allahi atqakum, ni nani mbora mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni yule mcha Mungu zaidi, ni yule ambaye kwamba yamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya ucha Mungu? Wajua wasema atqakum, ucha Mungu, watasema mimi ni mcha Mungu, lakini mcha Mungu kivipi? Nani ndio mcha Mungu? Sio ucha Mungu kwa maneno, ni ucha Mungu kwa matendo. Leo jita mcha Mungu, nini maana ya ucha Mungu? Ni wewe mcha Mungu mbele ya Allah ni kukata na kukataa dunia. Kuna dunia, ma hayatu dunya illa mataul ghurur, ni kuiamini hii aya. Maisha ya duniani haya ni maisha mafupi yenye udanganyifu mno. Mtu ambaye ni mcha Mungu ni mu'min. Nani mu'min? Mu'min yule mtu ambaye kwamba atasacrifice muda wake na wakati wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min yule mtu ambaye kwamba atasacrifice mali yake na pesa zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbora mbele ya Mwenyezi Mungu, na ukiwa mbora, Mwenyezi Mungu anakunufaisha katika maisha. Mwenyezi Mungu anakupa mali, anakupa utajiri. Na mimi napenda sana kuzungumzia kuhusu jamii moja hapa Kenya, na wamekuwa wengi sasa hivi alhamdulillah, na neema wallahi, hii jamii ikiingia sehemu inakuwa neema. Jamii hii ya ndugu zetu wa Somali wakiingia katika mji unakuwa ni neema. Kwa sababu gani? Leo ni vigumu kupata jamii zetu, ndugu zetu hawa, adhana iadhiniwe na yeye yupo kwenye biashara zake, au adhana iadhiniwe na yeye yupo kwenye mambo yake, atawacha na kuondoka kwenye kuswali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwabariki na kutia taufiki, na wao wameweza kuendelea kimaisha. Tunashangaa mbona ndugu zetu hawa wakiingia sehemu ghafla mtu anaduka, ghafla mtu anaendelea, ghafla. Ni kwa sababu uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wa billahi, nafikiri tunaona jamii zetu hawa ndugu zetu wa Kisomali, kwa sababu uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao si Waarabu, dini imekuja kwa Waarabu, lakini ndugu zetu hawa ukija Busia ni wao kila sehemu, maduka ya chakula ni wao, simu ni wao, kila kitu ni wao. Kwa sababu gani? Wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tutabaki kulia kwamba maisha ni magumu, Ruto amefanya hivi, sijui nani amefanya hivi, kwa sababu hatujaweza kuweka moyo wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo angalia ndugu zetu hao, napenda sana kutolea mfano ndugu zetu, kwa sababu pia mimi ni miongoni mwa watu ambao kwamba nimeishi nao na nimelelewa nao. Leo mtoto mdogo wa Kisomali, kitu cha kwanza kabisa kabla mambo yote, lazima aijue Qur'an. Lazima kwanza aijue Qur'an. Hakuna mtoto yoyote wa jamii ya Kisomali utapata hajahifadhi Qur'an. Lakini wetu sisi huku mpaka ajue how are you, good morning, good evening, what about you, sijui ni kitu gani. Lakini ndugu zetu wallahi, juzi kulikuwa na mashindano hapa karibu kwetu Kimaiti, walioshinda Qur'an, musaba Qur'an, ndugu zetu tasikia Muhammad Yusuf Abdi. Hakuna Otieno wala Onyango hapa. Otieno na Onyango utamkuta yeye hapo kwenye mashindano ya music taarabu. Nasema hivi kwa sababu wallahi mnashuhudia nyewe wenyewe. Man akramakum inda Allahi atqakum, yule mbora mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu, na ukiwa mcha Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunufaisha katika maisha. Leo tukisema leo tuweke mathalan hapa ucha Mungu namna gani? Faliyatanafasil mutanafisun, kushindana katika mambo ya kheri. Leo mtu hayuko tayari kutoa mali yake kwa ajili ya Allah. Leo kuwe na jambo msikitini hapa, kuna jambo fulani pengine linahitajika msaada ya Waislamu, wallahi utakuta jamii kubwa inayofanya hao ndugu zetu. Wewe ushashuhudia mchango wake, wakifanya mchango wako msikiti, utashangaa tu shahan bokol laba bokol, wao wanachanga kushindana. Lakini sisi tukisema hapa tufanye jambo la kheri, wao ndio mwisho wanaondoka zao. Tena ukikaa vibaya utashangaa umepasuliwa kichwa, sio na mawe, ni 20 shekhe, coins zinarushwa kama mvua.
Ukikaa vibaya mara wewe kichwa imefura tayari. Alafu leo hii tutaka tuwe tufanane na jamii hiyo, hatuwezi ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, hatuwezi. Tukiangalia ndugu zetu jamii ya Kihindi, hawa Wahindi hawa wenye hardware si Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulingana wao wanamwamini waliomwamini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa taufiki. Lakini sisi tuna dini ya kweli, tumepewa ofa ya Mwenyezi Mungu. Kuna swala ya usiku, salatul fajr. Ukiamka kabla ya salatul fajr, tuambiwa rakaataini kabla al-fajr khairu ila dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya salatul fajr ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani yake. Je, tunaamka saa ngapi kuswali salatul fajr? Kuna wengine waswali saa 1 subuhi, jua hili hapa, wewe swali subuhi. Kwa sababu gani? Usiku huyu bwana amekesha TikTok, usiku huyu bwana amekesha YouTube. Wewe utaamka saa ngapi swala subuhi kuswali? Wasikia swala subuhi kule watu taratibu, unakimbia mbio na usingizi. Kuna wengine hata mate ziko huku, waje kuswali Allahu Akbar. Kwa sababu gani? Usiku umekesha. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mcha Mungu maana yake ni kujipinda kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe kuona jambo kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mathalan kijana bodaboda, una pikipiki yako na umesikia adhan time ya swala, mtu amekuja kuambia nipeleke sehemu fulani, na ukipima hiyo sehemu na sehemu unayoenda shilingi 1000, ni nani yuko tayari kuacha shilingi 1000 huko kuanzia asubuhi hujabeba mtu, alafu mtu akwambia Koyonzo mpaka Busia, alafu akwambia nakupa pesa yoyote, alafu asikie watu wakimu. Nani mwenye roho hiyo yeye asema kwamba baba, nenda kuswali, uwache shilingi 1000 Koyonzo tu Busia, ukifikiria mafuta ya 200 ukiweka wewe hapo una 700 yako 800 mfukoni tayari unamfikisha unarudi, alafu unasikia mtu mwadhini hapo kwambia hayya la swala, au si umechanganyikiwa bwana, mimi naacha 1000 hii hapo, hayya la swala mbele ndaswali Busia huko. Unasema itaswali Busia si swala tena tena. Walipokuwa wasomi hawa watu wanaangalia time ya dhuhur bado hii mpaka nifike Busia hii ni nusu saa, lakini huangalii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pikipiki unaendesha ghafla wapata ajali, mathalan Kisoko Luganyiro hapo wapata ajali na swala umeiacha nyuma. Wewe ni mtu wa wapi? Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho wako, haangalii mwanzo wako. Inaweza ikawa mwanzo wewe ni shekhe, ustadhi, shekhe, shekhe, ghafla wewe unakufia gesti. Wewe ni shekhe mwanzo unaswali swala tano, mwisho wa siku unakufia baa, umeshika pombe, unafariki wewe na pombe lako la bia juu ya meza baa. Lakini wewe ukunyanyua hivi bongo la sijida ile hapa, sijida limeng'ara hivi, lakini ukufa wapi? Na chupa la bia. Mwenyezi Mungu haangalii sijida yako, Mwenyezi Mungu haangalii kanzu yako, Mwenyezi Mungu haangalii pesa zako, Mwenyezi Mungu anaangalia qalbi, moyo wako. Ndugu zangu tukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo kuwa mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si kitu rahisi rahisi, sio kitu rahisi rahisi. Na Mwenyezi Mungu akamwambia akaumba kabila tofauti tofauti, matabaka tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu mcha Mungu ni yule ambaye kwamba atakuwa amejipinda kabisa roho yake kwa ajili ya Allah, ameacha dunia. Leo angalia mtu akiumwa kidogo, mafua tu au kichwa, yakimbia chemist kuangalia nini, paracetamol, Panadol. Lakini tumeambiwa katika Qur'an, Qur'an ni dawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanywa vitimbi na Mayahudi, akarogwa Mtume Muhammad. Uchawi upo shekhe, sema kama mimi ni Muislamu ni shekhe, sijui ni imamu, sirogwi. Hujapatikana tu 18. Uchawi upo. Mtume Muhammad alirogwa kuna vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshushia Panadol au paracetamol. Sura tatu kinga ya mu'min, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq na Suratul Nas. Lakini kuna baadhi ya watu mahafla wanashangaa, hii Suratul Ikhlas ni sura gani? Mtu kunaweza kwa sura gani? Kwa kul wallahu. Kwa sura gani? Ni kwa kul Falaq. Lakini Suratul Ikhlas na Suratul Falaq na Suratul Nas ni kinga ya mu'min yoyote mwenye kupata na matatizo. Kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq Wa min sharri ghasiqin. Hii sura ukitafsiri kwa Kiswahili utajua ina maana kubwa sana. Ni wangapi leo hii wamepata mitihani, kichwa kimeuma kidogo, asema acha nichukue maji nisomee ninywe. Lakini mtu atakuja kwa ustadhi, kwa shekhe kusomewa dua, kama yeye magonjwa yake ni ya kishetani basi. Lakini magonjwa mengine hahitaji Qur'ani. Leo pale mtoto wako ameanza hii hii hii, ameanza kwa mpeleke kwa ustadhi wa shekhe. Mashetani ni mashehe, lakini magonjwa ni ya daktari. Alafu cha ajabu sasa, huyo mtu uoje kwa shekhe kusomewa dua, alafu ukimaliza hapo unamwambia shekhe, shukran, jazakallahu khair. Wewe fikiria huyo shekhe alivyo madrasa alisoma vipi? Lakini kuna hospitali ukiingia wewe kuongea daktari, kuongea nani? Daktari ni shilingi 1000. Kweli uongo? Hapo si matibabu, kuzungumza tu na daktari ni shilingi 1000. Hujapewa dawa, hujapewa sindano, hujapewa hata paracetamol, hiyo Panadol ya bure hujapewa. Kuzungumza tu, baada ya daktari naumwa tumbo, nilikula maharage jana nikaarisha, nilikula omena, omena imekaa upande huu na nataka iende upande huu. Unajua daktari kitu kuongea naye tu shilingi 1000. Lakini huyu shekhe anakusomea Yasini karibu 12, Yasini tatu shekhe. Akimaliza hapo kwa imemkauka, hata maji ya kunywa hakuna. Alafu asubiria dua iende, hakuna dua itakayoenda hapo. Usithubutu kabisa kwamba kwa shekhe asome dua alafu shekhe shukran. Hakuna dua kama hiyo. Ni wewe kitu kizuri kina gharama shekhe. Na mashekhe naomba niweze kwa, kuna baadhi ya mashekhe kutumika vibaya. Kumchukua shekhe watu maskini ya Mungu, ampanda bodaboda, pengine kwako ni mbali, una hitima sijui una dua sijui una kitu gani, umemsafirisha, amefika kwako, amesoma dua, umempiga pilau peke yake, afu shekhe shukran, jazakallahu khair. Huyo shekhe na familia nyumbani bwana. Huyo shekhe na watu wake nyumbani, umemlisha pilau. Familia yake je, uko vipi kule? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, kuwa ucha Mungu ni kitu kingine tofauti, kigumu sana. Yaani usijione wewe kuswali hivi ni ucha Mungu. Kuna baadhi ya vitu lazima uvifanye ndio ucha Mungu. Na ukiwa mcha Mungu, sifa moja ya ucha Mungu, mcha Mungu hauwezi kulia njaa. Hauwezi lia wewe sijui maisha magumu, sijui kitu gani. Hauwezi kuwa mcha Mungu maisha yakawa magumu. Leo kuna ndugu yangu mmoja, rafiki tu, si ndugu, yuko Busia, alikuja Busia, alitoka sehemu inaitwa Wajir. Napenda sana kutumia mfano wa ndugu zetu. Alikuwa anazungusha simu. Alianza kwanza na thermos. Thermos, bakuli bakuli anazungusha. Busia nzima tembea. Akaanza akaja simu, zungusha simu. Siku moja anatembea, baada ya muda mrefu sijamuona akitembea tembea, lakini huyu bwana ikifika time ya swala, swali dhuhuri pale, akianza kuswali, maskini analala pembeni, anakoroma kama punda. Kwa sababu ametembea masafa marefu kuzungusha simu. Washangaa huyu mtu amezungusha simu, hajauza simu hata moja. Afika msikitini pale, kita na swala impiti hiyo swala. Tunavyoongea sasa hivi, wallahi wabillahi watallahi, siku napita nashangaa ananiita asalamu alaykum, nageuka hivi, ana duka la electronics ya simu, ana TV flat screen, ana simu, yani kuanzia kwenye thermos kuzungusha mpaka kwenye duka lake. Huyu ndugu zetu hawa Somali, lakini nasubiria wewe upate mcha Mungu sasa hivi ni Mjaluo au Mluya mwenye hardware, wewe pengine amefanya ile mambo kwa sababu ni vigumu wewe kupata jamii huyu, na ukipata katika 100 ni mmoja au wawili, lakini unataka maisha kuwa mazuri, wallahi hatuwezi fanikiwa ndugu zangu tukufu wa Uislamu. Leo kuna jambo la kheri hapa, kuna msafara wa dawa unatoka, au kuna msikiti unajengwa, au kuna madrasa inajengwa. Ukitoa ndugu zangu, ndio inazidi kuingia. Ukitoa shilingi 100 inazidi kuingia zaidi, lakini tunaona tukitoa inapotea. Hatuwezi fanikiwa kwa hali hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la fadla li arabiyyu ala ajamiyyu illa bitaqwa, hakuna mbora katika Mwarabu na asiyokuwa Mwarabu isipokuwa kwa takwa. Takwa ni ucha Mungu, ndugu zangu. Usione mtu akaja hapa ni Mwarabu na uope wake na jilemba kubwa kama la kwangu hili, Kiarabu nyingi, lakini kumbe mtu huyu maskini ya Mungu. Leo ukienda Saudia Hatumsemi vibaya huyu prince, na vitu tuliona sasa hivi Saudia ilifika mpaka time adhana ikapimwa sauti isitoke nje ya Baitul Haram pale Makka. Ikafika sehemu sasa hivi kuna sehemu ya haram, sehemu tukufu, na kuna sehemu Saudia sasa hivi kuna sehemu hao waimbaji na Chris Brown sio kina nani wako sehemu nafanya matumbuizo. Kuna nyimbo kabisa ilitolewa huko Saudia. Tunaposema Uislamu tumetoka huko, sio? Lakini sasa hivi Saudia, sasa hivi sio Saudia ya zamani, sio Saudia ya zamani. Nafikiri kuna baadhi ya watu wana simu za mitandao, tunaona kulikuwa na show, waimbaji kutoka Marekani wakaingia kule wakafanya yao, lakini cha ajabu pesa wanazozitoa wale wa Saudia ni pesa nyingi, lakini ndugu zetu wa Palestina wanaikana njaa. Hivi utakunyambia Saudia kweli wakishirikiana wale wadosi wa Saudi wa sultani wale waweze kusaidia Palestina? Lakini ndio mtu akamwambia la fadla li arabi wala jamii illa bitaqwa, hakuna mbora Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu isipokuwa kwa takwa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuwa mcha Mungu mbele ya Allah, kuwa mbora mbele ya Allah ni wewe kujipinda, kusikia mambo ya kheri, ni kujisukuma kufanya mambo ya kheri. Msikiti kuna sehemu imekaa vibaya, ni kuifanya. Wewe usikia ni tabligh siku 40 kutoka ni kuruji, nikusikia ni itimai sehemu ni kutoka, nikusikia mayatima ni kuwasaidia mayatima. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora mwingine ni yule aliyeisoma Qur'ani kisha akaifundisha. Na si wewe usome madrasa ufundishe, pengine mathalan ni wewe yako hauwezi kufundisha, hujasoma, lakini una uwezo wa mfuko, una pesa, unaweza kumchukua kijana yoyote hapa Koyonzo ukampeleka sehemu akasoma. Wewe ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua hii khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu inaeleweka, kuna baadhi ya watu wanaelewa tofauti mpaka uwe msomi, lakini hii khairukum man ta'allama, aliyejifunza Qur'an kisha akaifundisha, waweza wewe kumsomesha mtu na huyo mtu akaenda kuifundisha wapata thawabu. Adalu alkhairi kafaili, mwenye kuongoza katika kheri. Wewe angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo umekuwa sehemu stage au umekuwa barabarani, ukamwona ndugu yako Muislamu ukamwambia akhi, leo time ya swala twende msikitini. Wajua huyu akiswali kuna fungu lako unapewa wewe, kuna thawabu ya huyu bwana unapewa 50 thawabu yake. Kwa sababu gani? Adalu alkhairi kafa, wewe ndio umeongoza katika swala. Lakini tuangalie leo tunakuwa maskani, tunakuwa na marafiki zetu Waislamu, inaadhiniwa, unatoka peke yako, unaenda kumwambia mfikishie tu swala, mwambie tu Sheikh swala, basi yeye aende asiende, ushamfikishia. Balighu anni wala aya, ushamfikishia tayari moja swala. Kuna baadhi ya watu wana imani, utafikiri imani ya Omar kwa zama hizi hawezi kuwa na imani ya Sayyidina Omar Khattab. Wewe utembea na bakora kwa yonzo nzima hapa, usikia leo utie bakora wazee watu, wewe swala swala, tokeni tokeni tokeni. Baada ya siku tutashangaa ushakuwa marehemu hapa. Dawa sio nguvu, dawa sio kumlazimisha mtu. Ndugu yangu, time ya swala imefika na ni adhana. Inshallah nakuja, wewe nenda zako. Ushapata thawabu ya kufanya nini? Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, umepata thawabu ya kumkumbusha. Lakini kuna baadhi ya watu wanatoka sehemu bila kuwakumbusha ndugu zetu. Ndio tukaambiwa khairukum man ta'allama al-Qur'an, mbora ni yule aliyejifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Lakini tunaangalia na siku zote ukimthamini mtu aliyekuwa mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kheri. Tuangalie kisa maarufu ya Ashabul Kahf. Ashabul Kahf walipoingia katika pango, kuna mbwa aliingia katika pango, sio? Lakini katika mambwa wote wa duniani ni mbwa mmoja peke yake aliyesema katika Qur'an, yule mbwa wa Ashabul Kahf peke yake ametoka katika Qur'an. Kwa sababu gani? Alikuwa na watu wema, na mbwa ni haramu najis, lakini mbwa yule ametajwa katika Qur'an miongoni mwa wale watu ambao kwamba walikuwa katika Ashabul Kahf katika pango. Na wewe pia ukiwa karibu na wacha Mungu, ukiwa karibu na mashehe, unawasapoti mashehe, unawasaidia mashehe. Na kisema hivi useme huyu shekhe anajipigia debe ni ha. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi tunaambiwa alulama Warithul anbiya. Ama ulama, maustadhi na mashekhe hawa wanahangaika kuambia hadithi na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni warithi wa mitume. Leo hii ukamthamini shekhe, ukamthamini ustadhi, wallahi ni kama unamthamini mtume, kwa sababu si maneno yake anayotamka. Leo tuangalie madaris nyingi, na hii mada napenda kuzungumzia sana hii sehemu, madaris mingi leo watoto juzi juzi wamefukuzwa mashuleni kwa sababu ya school fees, lakini kuna baadhi ya wazazi madrasa mpaka leo wanadaiwa shilingi 200 na ustadhi. Kuna baadhi ya wazazi wanadaiwa shilingi 500 na ustadhi, ni miaka karibu 5 10, 500 peke yake. Unamwambia ustadhi, wewe inshallah wewe utapata kwa Mungu inshallah. Wewe sio kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu ni nani ulimuona katika sahaba Mwenyezi Mungu alishuka chini akamletea unga wa sukari, akamletea mafuta? Tuache kilma na maneno ya kejeli kuambia mashekhe na maustadhi kwamba nyinyi mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atawaangalia. Ni sawa, Mwenyezi Mungu atawaangalia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi. Mwenyezi Mungu atawaangalia hao mashekhe siku hiyo ambayo kwamba watavishwa majoho ya dhahabu, taji ya dhahabu, watajigamba mbele na fakhri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watapoambiwa ingieni janna. Hapo ndio unajua kumbe alikuwa mtu bora, lakini duniani sasa hivi ni mtu asiyekuwa na maana. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuwa mcha Mungu, kuitwa mu'min sio kazi rahisi. Tunavyojaa Ramadhani na tunavyojaa msikitini Ijumaa kama hivi, ijae hivyo hivyo ndio ucha Mungu. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuwa mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kazi rahisi. Tuangalie Nabii Ibrahim, kwa kuwa ni mcha Mungu, Nabii Ibrahim alipotupwa katika moto. Napenda kutoa faida hii kwa wale wote wenye matatizo, wale wote wenye shida mbalimbali na wameshindwa kutatua shida zao. Chukua hii ambayo kwamba nakupa usia huu na kisa hii ya Nabii Ibrahim, wallahi utafanikiwa. Nabii Ibrahim, kisa kirefu, alipotupwa katika moto, kabla ya kutoka katika moto akavunja yale masanamu, Mwenyezi Mungu akatuma kila malaika wa mvua, malaika wa majabali, malaika wa upepo, malaika wa hivi. Lakini Nabii Ibrahim akamwambia, sitaki msaada wenu isipokuwa Mwenyezi Mungu yajua ni katika hali gani. Nabii Ibrahim alipotupwa katika moto akasema maneno gani? Na maneno haya yachukue, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Na kuna baadhi ya watu maneno haya wanaandika kwenye magari, kwenye majumba, lakini maneno haya ni mazito, na maneno haya ukiyasema kwa imani na yaqini, Mwenyezi Mungu atakufungulia maisha yako. Akasema nini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuna baadhi ya magari ukiangalia malori, magari imeandikwa hasbunallahu, hadha min fadli rabbi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii kilma pekee hasbunallahu wa ni'mal wakil ni kilma kizito sana, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Lakini si kama unasema una test. Unajua kuna watu wanasema ah, acha ni flash, ni mflash mwenye ni mbip Mwenyezi Mungu. Hasbunallah, acha nijaribu Mwenyezi Mungu atanisaidia. Hebu subiri niweke makaa kwanza hapa, ni moto iwake. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ndugu yangu, utakesha makaa yaitowaka bila kibiriti. Lakini ukiwa na imani, wallahi wa billahi, maajabu yatafanyika. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hasbunallah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu akasemaje? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu akaiamuru moto ya moto kuwa baridi na salama kwa nani? Nabii Ibrahim. Kwa sababu gani? Nabii Ibrahim alisema kwa takwa, kwa kumaanisha. Na Nabii Ibrahim kutoka katika moto, moto ukawa baridi na salama, na Nabii Ibrahim hakuungua. Hiyo kwa sababu gani? Ya takwa. Sema kitu kwa kuwa na imani, Mwenyezi Mungu atakujibu, Mwenyezi Mungu atakupa. Kisa kingine, Nabii Yunus. Nabii Yunus naye alitoka kaumu yake akaja baharini, akatoka katika bahari, samaki kammeza chewa. Alipokuwa ndani ya tumbo la samaki alimkumbuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema nini? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba inama amruhu idha arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu ukitaka jambo basi yeye huliamuru na jambo hilo linakuwa.
Basi yule samaki Mwenyezi Mungu akamwamuru, na baadaye yule samaki akamtema Nabii Ibrahim katika nchi kavu, Nabii Yunus katika nchi kavu. Kwa sababu gani? Ya takwa, kuwa mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, kuna baadhi ya vitu wewe wallahi utaona kwa maisha yako zinaenda zenyewe tu, zinaenda zenyewe. Na kuwa mcha Mungu ni kuswali kwa wakati, ni kusoma Qur'an, ni kuleta tasbihat, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wewe kutenga muda wako na siku maalum. Sana siku hii mimi hapa natenga leo niende msikitini kuosha msikiti, nifanye kazi ya msikiti. Siku hii nafanya kazi maalum, niende dawa khuruji siku 3, siku 30, siku 40. Leo natenga pesa hizi kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafanya hili kwa sababu ya Mwenyezi Mungu wallahi atakufanyia wepesi na atakulia taufik, na wallahi maisha yako yatakuwa mazuri. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba atakuwa tayari kuipa dunia mgongo. Wawezi kuwa mcha Mungu wewe hapo leo hii meza yako unakula nyama, kuku, gali, nini zimechafuka, na kuna ndugu zako ambayo kwamba wako Palestine wanahangaika kupata maji ya kunywa, maji ambayo kwamba sisi wenyewe tunachezea. Wallahi, kaa chini utafute clip ya ndugu zetu Palestine. Kuna baadhi ya watu alhamdulillah wameweza kujitokeza na kuamua kuanza kikundi na kujenga app kuwasaidia ndugu zetu, lakini bado msaada wanahitaji msaada kwetu. Ni nani Muislamu leo hii akeka fikra na kuwakumbuka ndugu zetu? Kuna watoto wadogo kabisa, watoto wadogo. Jana nimeona clip moja, mtoto karibu miezi 3, wallahi yuko chini ya nyumba, nyumba imemfunika. Kwa sababu gani? Ni bomu iliruka pale, mtoto yuko chini ya nyumba, nyumba imemwangukia, tofali kubwa liko juu ya mtoto. Wamemkosa nini Mwenyezi Mungu? Lakini wewe uko Koyonzo, uko Kenya, unafanya maasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Palestine, wamama wajawazito wanakufa kwa sababu ya njaa. Leo wewe huko hapa ukisikia jambo la kheri ya Mwenyezi Mungu hauko tayari kusapoti, alafu wataka janna. Wallahi ndugu zangu, na kama haya maneno mmeamini, tutafute ta clip, tuchukue simu za WhatsApp, simu hizi za touch screen, muangalie Palestina na Gaza wanavyoteseka. Lakini kuna baadhi ya Waislamu wala hawana wasiwasi, hawana wasiwasi. Ni ndugu zetu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu ya Muislamu mwenzake. Ni Waarabu wale, wewe ni Mluya uko hapa, lakini ni Muslim, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Neno ni moja peke yake. Leo hii tuke Koyonzo hapa uende Marekani, hakuna imamu msikitini, ni msikiti. Wewe Mluya utaingia kuswalisha, swala ni ile ile, rukuni ile ile. Kwa nini tusiwakumbuke ndugu zetu wa Palestina? Kwa nini tusikae chini kuombea ndugu zetu wa Palestina? Inaweza kaa hauna uwezo wa kuwasaidia, lakini jaribu tenga siku unafunga kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu, nafunga siku hii kwa ajili ya ndugu zetu. Mwenyezi Mungu, nafanya kheri hii kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa hiyo ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, naona pia wakati umetupa mkono, lakini naomba sana tuwe wacha Mungu na tufanye kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutufanyia maisha kuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu hawezi kutufanyia maisha kuwa ya raha isipokuwa ni kumjua yeye na kurudi kwake. Barakallahu bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا يا ربنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم انصر فلسطين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa du'aana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid, narju rahmataka wa nakhsha adhabak, narju rahmataka wa nakhsha adhabak, narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhikim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa dhikrullah akbar, wallahu ya'lamu ma tasma'un, wa aqimus.